Shalom, shalom.
Shalom.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo pamoja na watumishi wenzangu ambao wako ndani ya studio saa hii tunapoanza kipindi hichi. Leo tumeamua kufanya kipindi chetu kwenye studio hii wakati huu sasa. Wakati huu sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote anayofanya katika maisha yetu ya kila siku na ameendelea kuwa mwaminifu katika safari ya kuelekea mbinguni. Nipende kuwashukuru watumishi wenzangu ambao wamefika ndani ya studio tuweze kushirikiana pamoja na kuomba pamoja kwa ajili ya mtazamaji wa kwenye YouTube anaotufuatilia saa hii. Hii ni huduma ya ARARAT Christ Ministry. Huduma hii au kanisa hili limekuwa ni baraka kwa watu wengi. Watu wengi sana wamefunguliwa katika huduma hii. Tumemwona Bwana Yesu akitenda, akiwafungua waliokuwa wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana mnaona kwamba nimekuja na timu ya watendakazi katika shamba hili. Hao ndio watendakazi ambao tunashirikiana nao katika kazi ya Mungu. Tunaifanya kazi wote kwa pamoja kama team leader. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu ni mwaminifu, naomba ushirikiane pamoja nasi katika ibada ya takatifu ya wakati huu. Hebu tengeneza madhabahu. Muda huu ni madhabahu yako sahihi. Hapo ulipo sahihi ni madhabahu yako. Iwe ni usiku unaangalia, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, uko ndani ya gari yako au umekaa mahali unaendelea kufuatilia vipindi hivi. Tengeneza kwamba si kwamba unaangalia tu, ona kwamba ndio ibada yako sahihi. Ona kwamba ndio ibada inafanyika wakati huu na majira haya. Basi wakati huu sasa nataka tumshukuru Mungu. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai, tunasogea mbele zako kwa upendo wako Baba. Asante kwa wakati na majira haya. Umetupa muda mzuri pamoja na mtazamaji huyu anatufuatilia katika mtandao wetu wa YouTube yetu, akaunti yetu ya YouTube ARARAT Christ Ministry. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako, maana umetupa siku iliyo njema, siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno la uzima ambalo Baba anaenda kutufundisha sahihi na maombi tunaenda kuomba pamoja. Mungu wa mbingu na nchi, huyu mtazamaji anaotufuatilia akapata kufunguliwa. Inawezekana atavuka mahali ambapo amefungwa, inawezekana leo anatoka mahali ambapo alifungwa na nguvu za giza. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako sahihi. Watu wamefungwa na ufalme na nguvu za giza. Baba, tusaidie. Roho Mtakatifu, wewe pamoja nasi na utusikilize maombi yetu wakati huu na majira haya, tangu sasa na hata milele. Amen. Wakati huu sasa, wapendwa, tashirikiana neno la Mungu linalosema katika linalozungumza kwa habari ya baraka. Tunapozungumza baraka ni nini? Ni kufanikiwa kwa mtu. Kwa hiyo Mungu anaposema nitakubariki kiroho, kimwili na kiafya. Watu wengi sana, wengine wamebarikiwa kiroho tu, lakini kimwili wanapita kwenye wakati mgumu. Tunaposema mwili ni habari ya uchumi wako. Tunaposema mwili ni habari ya kuumwa, magonjwa, changamoto, kukataliwa, kukosa vibali, ndio sehemu ya mwili sasa. Anasema kiroho, inawezekana wewe ni mwombaji mzuri sana, inawezekana umebarikiwa sana katika maombi na hata unanena kwa lugha na unaongea vizuri kabisa na Roho Mtakatifu sawa sawa, lakini tayari katika ile eneo mtu huyu tayari anakuwa ameshafaulu. Lakini katika eneo jingine la habari ya kimwili, wapendwa wengi wanaomba sana, wananena kwa lugha vizuri kabisa, lakini kumbuka eneo la mwili lina ukubariki, lina eneo lake pia, na roho ina eneo lake, na mwili una eneo lake.
Amina.
Kwa hiyo tunaposema kwamba watu wamebarikiwa kimwili, wamefanikiwa kimwili, kwamba mambo yao yamekuwa mazuri. Kwa hiyo sasa tunazungumza kwa habari ya kimwili, kiroho pamoja na kiafya kwa ujumla.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka katika neno la Mungu linalozungumza katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6.
Amina.
Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Mstari wa tano, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mstari wa sita, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Tumalizie mstari wa saba. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli neno linanitia nguvu sana. Sikia, kwa nini Mungu anasema? Anasema kwamba kuisikia sauti yake. Watu wengi sana wanaisikia sauti ya Mungu, lakini hawajui kama Mungu anasema.
Amen.
Wanasikia sauti, hawanashindwa kutambua hii ni sauti ya Mungu. Na hapo ndio kwenye shughuli kweli kweli, na hapo ndiko kwenye changamoto. Watu wameokoka kwa miaka mingi, lakini hawajui sauti ya Mungu inasemaje. Labda niseme hivi, sauti ya Mungu inayozungumza yaliyo mema kwa maelekezo yaliyo mema, kwamba usifanye hichi, ukipita njia hii sio nzuri, pita maeneo sio mazuri. Na kuna wakati mwingine unataka kusafiri au kwenda mahali, roho yako inakuwa nzito, usikie amani ya kwenda, usikie mahali pa kwenda kwenye hilo eneo, ujue kwamba hiyo ni sauti ya Mungu inasema. Na wengine Mungu amesema kwa njia live, wamesema hiyo ni neema ya ajabu. Mungu anaweza kusema kwa kusikia kabisa, masikio yako yanasikia, anasema mimi ni Yesu, nakwambia kwamba usiende hiyo njia au kuna njia nyingine. Mungu anasema kwa maono yako, wakati umelala unapata taarifa. Wengine wanasema kwa ndoto, ndoto na maono vitu vile tofauti. Ni kama vile umelala au hujalala, hayo ni maono, taarifa fulani zinapita. Kama kuna kamkada kanapita huko mbele, yani kuna taarifa unazopewa, inawezekana ni nzuri au ni mbaya, inawezekana ni zuio au ni amri. Mungu anakuambia uelekee mahali fulani. Anasema utakapofanya bidii na kuisikia sauti yake, anasema kwamba ndipo utakapobarikiwa katika maeneo kadha wa kadha. Na kingine, maagizo. Mungu ametupa maagizo. Kwa maagizo la kwanza, tuendelee kuwa watii. La pili, tuendelee kusimama kwenye kusudi lake. La tatu, tuamini jina la Yesu kwamba ni jina lipitalo majina yote, na kila tunaloliomba tujue kwamba Mungu wetu amefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo agizo jingine analosema kwamba tunaposema baraka, tunapozungumzia eneo la baraka limegawanyika katika maeneo mengi sana. Hata kama nikisema naweza kuzungumza siku ya leo tuweza kumaliza. Baraka imegawanyika katika maeneo kadha wa kadha. Kumbuka, unapotaka ili Mungu akufungue na kubariki, jambo la kwanza, kumbuka kumtolea Mungu sadaka. Amen.
Amen.
Sadaka huwa zinaongea, sadaka inasababisha Mungu ashushe baraka kwako.
Amen.
Mungu ashushe baraka kwenye maisha yako. Mungu ashushe baraka katika kila jambo unalolifanya. Sadaka, kwa sababu sadaka inasababisha kuvuta muujiza wako ushuke. Sikia, wapendwa wengi wanajua kwamba maombi, wakifikiri kwamba maombi yako mengi tena mazito ya kunena kwa lugha sio vibaya, roho huwa inapenda uombe utakavyo, lakini eneo la sadaka, huko ndiko hazina yako iliko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana tukawa ni waombaji sana, tumefaulu katika kipindi cha maombi, tumefaulu sana katika maeneo ya maombi na Mungu anasikia, lakini unapokuja kwenye eneo la kubarikiwa, Mungu anasema kwamba maombi yako mwanangu nayasikia, maombi yako nayaelewa, lakini mwanangu, wewe si mtoaji wa fungu la kumi, wewe si mtoaji wa sadaka za shukrani. Tazama ulipoumwa hukurudi madhabahuni kushukuru, tazama nilipokupa ukinitolea cha kwangu. Maana inaandikwa usiache kutoa sadaka ya fungu la kumi, wala mtu huyu hakujiweza kutoa, anang'ang'ana na maombi, lakini kwenye eneo la sadaka anajua kwamba ni watu fulani wanaweza kutoa, lakini sio yeye. Sadaka haina, sadaka ni ya watu wote, iwe ni ya mchungaji, iwe na nabii, iwe mtume, iwe mwinjilisti, iwe mlawi yoyote. Sadaka ni ya kila mmoja. Mungu ameagiza hata nyie wachungaji mnaopokea sadaka ya mafungu ya kumi, mtoe sadaka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua labda tuwachume tu watu kuambia kwamba kuna mimi ni mchungaji, kwamba tuchume kuni tu, lakini sisi hatutaki kutoa sadaka. Watumishi wa injilisti hamtoi sadaka, nataka mletewe, mpokee. Lakini neno linasema kwamba sadaka ni ya watu wote, iwe ni ya mchungaji, iwe ni kwako nabii wewe, iwe ni kwa mwinjilisti, iwe ni kwa mtume na nabii, iwe ni mtu yoyote ambaye mlawi yoyote anayefanya kazi ya Mungu, wote tumeagizwa kutoa sadaka za shukrani, sadaka za mafungu ya kumi, ili Mungu aweze kutubariki. Inawezekana huduma yako haikui au maisha yako yamedumaa kwa sababu ya kutokutoa sadaka. Huduma haikui. Mungu akikuangalia wewe unatamani watu walete, lakini Mungu anasema mwanangu, bwana wewe ndio utoi. Au inawezekana nyumba yako inataka ibarikiwe, lakini unashangaa nyumba haibarikiwi kwa sababu gani? Watu hao hawatoi.
Amina.
Nazungumza kwa habari ya baraka. Anasema kwamba utakaposikia haya yote, baraka zote zitakujia. Utabarikiwa ukiwa mjini, utabarikiwa ukiwa kijijini, Utakabarikiwa ukiwa mahali popote, baraka hizi zitakujia na utakuwa mbarikiwa, mambo yako yatakuwa mazuri, mipango yako itakuwa mizuri, kila utakalolifanya utabarikiwa. Maana mtu huyu anayatii maagizo ya Mungu, amesimama kwenye kusudi la Mungu, amesimama kwenye maisha yake sawasawa, na anasema kwamba kapu lako la unga litabarikiwa na tumbo la uzao wako na maongeo yatabarikiwa. Tumbo la uzao wako litabarikiwa, maisha yako yatabarikiwa, mipango yako yatabarikiwa, kila utakalolifanya litabarikiwa. Maana Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, anayetubariki wakati anatupa baraka za rohoni pamoja na za mwilini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno hili ambalo tunaendelea kulisoma sasa ambalo limetuelekeza, ni muhimu sana kutambua maeneo haya kwamba tunapotaka kubarikiwa tuwabariki na wengine. Si kila mkate unaopata ni wa kwako, si kila fedha unayoipata ni ya kwako, si ndio? Eh?
Amen.
Unafanya biashara, unapata mtaji, unapata fedha. Kuna mwingine anahitaji kula, kuna mwingine ana shida, kuna mwingine ana changamoto. Si kila mshahara unaopata ni wa kwako. Mwingine ni wa mtumishi, ni wa Walawi ambao ni watumishi wa Mungu, wengine ni wa mjane na yatima, wengine kwa ajili ya familia yako na maisha yako na mengine yako katika familia yako na mipango yako. Lakini kumbuka kwamba Mungu alikupa hiyo kazi, Mungu amekupa hiyo biashara yenye faida na namna hiyo. Nataka nikwambie kwamba anazungumza kwa habari ya baraka zako. Si kila baraka itakayokuja kwako ni ya kwako mwenyewe. Unapobarikiwa, kuna mwingine kwenye baraka zako ulizopewa, na yeye atalamba huko kwako, atapata mkate kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapoingia katika maombi sasa, nataka tuombe kwa habari ya watu wamefungwa. Inawezekana mmefungwa kwenye baraka nyumbani kwenu, mmefungwa kwenye madhabahu za kutofanikiwa. Hebu rudi, piga picha nyumbani kwenu, kuna nini ambacho kinawafanya wewe unajitahidi sana, una bidii, unafikiri mambo makubwa sana, na hata mara nyingine umefanya biashara umeishia kupoteza mtaji wako na hukuweza kuendelea tena. Kuna wengine wamefungwa kwenye laana ya umaskini, kwamba wasije wakafanikiwa, ufukara uliokithiri. Anajitahidi huko mjini, lakini maisha yake ni magumu. Sikia, wewe una shida. Shida nini? Madhabahu. Kumbuka nyumbani kwa baba yako kuna madhabahu gani inawatesa? Kuna madhabahu za umaskini, kuna madhabahu za magonjwa, watu hawaponi, wanakufa kabla ya wakati. Lakini neno la Mungu linasema kwamba ni muhimu sana kuombea Bwana Yesu aweze kutufungua. Basi wakati huu sasa, mapepo yote yaliyokamata uchumi wako, mapepo yoyote yaliyosimama kwenye biashara yako, roho zilizotuma, yawe ni mamizimu, yawe ni waganga wa kienyeji, wawe ni wachawi wamekuloga, iwe ni jambo lolote, tunataka tumwambie Yesu sahihi akafungue maisha yako.
Amen.
Haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Tunahitaji kuomba kwa habari ya mwana wa Mungu huyu aweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka baraka zikujie sasa katika maisha yako, ili Mungu akufungue na akafanye jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya chini.
Amen.
Baba wa mbingu na nchi, tuko mbele zako sahihi. Tunaachilia ukuu wako, tunaachilia mamlaka yako Bwana. Tunaachilia damu yako ya thamani kasimame kwa mtazamaji huyu anatufuatilia saa hii Bwana. Tunaachilia nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako Bwana. Tunaachilia na kusudi lako e Bwana likasimame. Ile damu yako ya thamani kasimame Bwana. Ile damu ya ukombozi kasimame kwa mtoto wako. Ninakataa mashambulizi ya roho za umasikini. Ninakataa roho zilizokamata uchumi wenu, roho zilizokamata maendeleo kwenye familia, roho za mauti, roho zilizokamata uchumi wenu, roho zilizokamata ndoa yako sio kuolewa au kuoa, roho zilizokamata uzao wa tumbo lako, na ziamuru ziachie kwa jina la Yesu, ziachie kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini achie kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini achie kwa jina la Yesu. Roho ya ufukara achie kwa jina la Yesu, achie maisha yake. Roho za magonjwa achie kwa jina la Yesu, achie maisha yake, achie baraka zake. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye maisha yake. Kila roho inayotesa maisha yako ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa. Tunapiga, tunapiga kila madhabahu, tunapiga kila miungu, tunapiga kila falme. Iachie, iachie, iachie kila madhabahu ikuachie kwa damu ya Yesu. Tunaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Ewe mizimu, achia maisha yake. Enyi mapepo uliokamata uchumi, uliokamata uchumi, uliokamata afya, uliokamata utajiri wake, uliokamata kazi yake, Mbele zako sahihi, naachilia uwezo wako Bwana, naachilia mamlaka yako Bwana, simama na ukuu wako, simama na nguvu zako, simama e Bwana, tena njia pasipokuwa na njia. Tunaliinua jina lako Bwana, nalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, asante kwa ajili ya neno la uzima, asante kwa ajili ya maombi, asante e Bwana, tunakurudishia heshima na shukrani. Asante kwa upendo wako Bwana, asante kwa ajili ya yote, asante kwa ajili ya ibada hii takatifu, asante mfalme wa amani, tunakurudishia heshima na shukrani kwa upendo wako, kwa kuwa pamoja nasi katika maombi haya. Roho Mtakatifu, asante sana, asante Bwana Yesu, asante Muumba wa mbingu na nchi, tunakurudishia heshima na shukrani. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kumponya, asante kwa kumfungua, asante kwa kumwezesha, asante kwa ajili ya mtoto wa Mungu huyo, asante Bwana wa majeshi, jina lako liinuliwe, libarikiwe sasa na hata milele. Tunakurudishia heshima na shukrani kwa upendo wako na nguvu zako Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya ya ibada yetu hii fupi ambayo tukisha kuifanya sasa hivi. Mpendwa mtazamaji, amini kwamba Yesu ameshafanya kwako. Amini kwamba Mungu ameshakufungua. Kwa maombi haya tumeomba sahihi, ndivyo ambavyo Yesu amefanya kwako. Haleluya kanisa.
Amen.
Ndivyo ambavyo Yesu amefanya kwa huyu mwana wa Mungu mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaamini kwamba Mungu wetu yuko kazini na anatutetea, anatupigania. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na Mungu akutunze, akupiganie. Utavuka. Huduma hii au kanisa hili ambalo Mungu amelichagua limewavusha wengi kiuchumi, kiroho na kiafya. Damu isikufunike tangu sasa na hata milele. Amen.